Msimu huu changamoto zilikuwa nyingi sana, lakini umefanikiwa kuwa bingwa.
Bana, kuna mtu sisi tumemwajiri anaitwa Ally Kamwe. Yeye ndo kazi yake kuongea. Leo ataongea. Lakini mimi nawashukuru sana wanahabari. Mmekuwa muhimili mkubwa wa mafanikio yetu, lakini pia mmekuwa sehemu kubwa ya kuhabarisha Tanzania kuhusiana na maendeleo ya mpira katika nchi yetu. Sisi kama Young Africans tunawashukuru sana wanahabari. Tumekuwa na nyie katika msimu wa 24-25 na umekuwa msimu mzuri. Na msimu mzuri unakuwa mtamu zaidi mambo yakiwa magumu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ugumu ambao umetokea umetufanya leo.
Ivaa miwani president.
Mnaitaka ni nyeupe?
Miwani meupe.
Nibadilisha kidogo.
Vae miwani.
Nibadilisha kidogo.
Vae miwani meupe.
Umebadilisha? Miwani ya kibingwa.
Akivaa miwani hapo.
Miwani ya makombe.
Kofia kama vile imekuzidi. Yes, asante bana.
Ewa.
Mnasemaje?
Inatosha.
Asante.
Miwani ya kibingwa. Manara TV nipo hapa na Frank Yanga. Mambo vipi?
Bwana shwari, habari bwana.
Kwanza hongereni sana kwa kufanikiwa kutoa ubingwa wa CRDB. Nini ilikuwa ni siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio kiukweli nitoe kutoka moyoni ni kwamba ni kwanza ni wachezaji wetu kujituma na viongozi wetu kujua thamani ya klabu hii kongwe hapa nchini.
Ndio.
Alafu jambo la pili ni ukweli.
Ndio. Ndio.
Ukweli umebishana na vitu vingi sana.
Ndio.
Huwezi kumwaminishia mtu eti mimi namsajili Ronaldo hapa Tanzania, alafu wewe au msajili, manake wale mashabiki unawadanganya au wale wanachama wako unawadanganya.
Ndio. Ndio.
Kwa kupitia Manara TV niwahakikishie Watanzania kwamba rais wa klabu ya Yanga hakuna kitu ambacho kweli binadamu hatujakamilika, lakini vitu vingi ambavyo ametuambia huwa ametelekeza.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alituaminishia kwamba kuna benchi zuri la ufundi, hilo tumeamini, wachezaji wazuri tumeamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukimtafuta Aucho mmoja pale Simba unaweza ukaiuza Simba yote na chenji kabaki.
Ndio. Ndio.
Narudia kwa sababu gani? Jambo lingine la pili ni kwamba leo hii mchezaji wao ambao labda wanaizi wao ndio striker Ateba, ni kwamba inawezekana kwa upande wangu akawa beki kuliko mshambuliaji.
Ndio. Ngoja tuende kule kwanza tukaangalie. Naam, huyu alikuwa ni Frank Yanga. Tupo hapa katika uwanja wa ndege wa Terminal 1 kuhakikisha kwamba tunakupatia kila update ambayo inaendelea hapa. Tunaona hapa viongozi wa klabu ya Yanga. Tunaona pale Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa hapa naye. Kwa engineer tunamwona Arafati pia akiwa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1. Kubwa ambalo linasubiriwa hapa ni parade kubwa la klabu hii mara baada ya kutwaa ubingwa kombe la CRDB, lakini kubwa zaidi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kama unavyoona hapa watu waliojitokeza ni wengi sana kuhakikisha kwamba wanakuja kuisupport Yanga katika paradi hili kubwa ambalo litafanyika. Litapita maeneo mengi kuanzia mitaa yote ya Karume kutoka hapa Terminal 1, mitaa yote ya Karume, na huyu ni engineer Hersi Said ambaye naye yupo hapa, lakini pia tunamwona makamu Arafati.
President wa mataji. Rais wa mataji. Bado miaka mitano mingine. Hongera sana, fanya vizuri sana.